Toa kofia. Ongea na sauti.
Kwa majina naitwa Newton, mimi ni mkazi wa hapa Soweto. Nilipigwa risasi pale chini pale kwa kona hapo Mzee Saa, ilikuwa 17th July last year. Nimekaa Kenyatta miezi 2, nimeugua tu. Nikatoka September 28 ndio nilikuwa dischargiwa, nilikuwa discharge. But sasa sikuwa na uwezo wa kurudi huku Soweto, nilikuwa bado naona hiyo aibu, si mnarada. Nilikuwa naona hiyo aibu, sasa watanibebaje, niko na mguu moja. But sasa marafiki zangu walinipea hiyo roho, nikaona aje, acha nikamtu kwa area. Huko ndo mahali nimezoea kuishi. Naishi pale kwa chief, opposite na chief tu hapo Sulani. Hapo ndo area, hapo ndo mahali mimi stay.
Sawa. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa, memba la bunge la Jacaranda. Huyu ndugu wetu, huyu jamaa alipigwa risasi siku ya maandamano. Yeye pia alikuwa anapigania tu right yake, vile sisi tulitoka na wengine walitoka, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, niseme tu bahati mbaya, alipigwa risasi na ile Subaru, watu walikuwa wanasikia ile watu wa Subaru, kitu kama saa 1 hivi alipigwa mguu, risasi ilishika mguu, alipelekwa Mama Lucy, wakapata kama ni ngumu, akapelekwa Kenyatta. Walimfanyia kila kitu, wakamwambia sasa ndiye survive wakati mguu yake. Na alikuwa mtu ako na bidii sana, ukiangalia sura yake alikuwa mtu ako sawa tu kama mimi, lakini kwa bahati mbaya walikata mguu yake. Sasa alikaa kwa OC sana, alirudi tu juzi juzi, je, alikuwa anaona kama vile alikuwa na mguu mbili. Sasa akirudi kwa community ama kwa mabeste wake na kuna mguu moja, wengine watacheka, wengine ataona amejidisappoint kwa maisha, lakini due to advice alipewa na mabeste wake na wanabunge alirudi. Sasa leo hii sisi tuko na furaha sana juu mtu kama mimi nilikuwa najua ati alipotea juu hata kuna mmoja alipigwa risasi Mkisii, yeye alikufa kwa bahati mbaya, lakini yeye tunamuona. Kwa hiyo tutapiga makofi juu amerudi, hata kama hana mguu anaweza ongea, anaweza fanya vitu zake, lakini kuna vitu zingine hawezi fanya. Vile alikuwa anafanya job sasa hawezi fanya. Sasa tunaomba watu wa Azimio, ukwe mtu wa Azimio, ukwe sio mtu wa Azimio, lakini uko na roho ya kusaidia huu best wetu, tunaomba tu usaidizi. Najua wengine wataongea mbaya, atasema alienda kwa maandamano mara nini, lakini Mungu anajua. Mungu aingie kwa roho yako, usaidie huyu kijana. Hata kama uko na kazi anaweza fanya huyu jamaa, anaweza uza saa hii, anaweza fanya kazi hii vile mimi naweza fanya kazi, lakini kuna kazi zingine saa hii hawezi fanya. Mimi sema huyu jamaa anaweza enda jua kali afaulu, hawezi. Lakini kuna kazi zingine akikaa chini anaweza fanya, hata yeye pia mambo ya kuombaomba achana naye. Nataka kumwambia mtu kama Rico Moss, saidia mtu kama huyu kijana. Watu wa Azimio wasaidie huyu kijana. Alikuwa anapigania nchi yake, lakini alipigwa risasi. Sasa yeye anaomba tu usaidizi. Atasema namba yake, si namba yangu. Atasema namba yake. Ama kama uko na namba ya mtu yoyote, ukue uko namba ya Nuru Okanga, utaki namba yake, unaweza kumpigia alafu mwambie one day one time ukuje ufanye nini, umuone. Lakini tumeomba tu usaidizi. Najua atapata usaidizi. Na hata hiyo mguu yake unaona, watu wa kamera, weka tu vizuri waone. Umejua Wakenya wa Afrika wanapenda kitu ya kuona. Hata kama anaweza kuwa na kuna vile wanaweza fanya, but mimi si daktari, wanajua. Na tena baada anarudi kwa check up, ama ni aje brother? Anaendanga. Sasa umejua fare pia ni ngumu. Tumeshang'ang'ana sisi pia tutang'ang'ana kama wanabunge. Unajua sisi ni watu wa jua kali, lakini tunapendana. Na kuna wengine watu wa Azimio wanaweza Ingieni kwa hii shida ya huyu brother. Sasa brother atasema namba yake kama uko na kakitu, ama kabla aseme namba yake nitaachia Omosh wana hawa pia ongee usikie vile anasema, alafu aseme namba yake na mali anakaa.
Asante sana Omosh Jakababa wana. Oh, ni kitu ya uchungu. Huyu ni mmoja yetu na unaona benye yako ni mwenye alikuwa anafanya kazi yake, lakini hiyo siku ya maandamano ndio hiyo, kwa bahati mbaya huyu jamaa alipata ajali. So tunaomba kwa unyenyekevu. Sasa hakuna kazi yenye anaweza fanya akiwa hivi. Sio tunaomba, si ati watu wa Azimio peke yake, hata kuwe ni mtu wa UDA, nyinyi walifanya hivi. So tunaomba watu wa Azimio wetu wa Azimio na bako watu wa UDA wenye walifanyia huyu jamaa hivi, mwenye hawezi sahi hawezi fanya kazi yake. So tunaomba kwa unyenyekevu bana, huyu jamaa apate haki yake, hata kama ni kazi tumpeni kazi bana. Sasa hii bado kuna bili yenye hajalipa, inafaa alipe. Wazazi wake pia hajiwezi, na baba alisema ni maandamano. So tunaomba tu kwa unyenyekevu, atapea namba yake. Watu wa Azimio, watu wa Azimio from governor hadi MCA, we mtu wa UDA, from president yenyu hadi MCA, bwana huyu jamaa apate haki yake bwana, tumsaidie bwana. Kama mimi almost 1 hour mwenye niko mguu mbili nakosa, je, atapata kweli? So by the way, maisha ni ngumu majamaa, maisha ni ngumu. Tusaidie huyu jamaa, atasema namba yake. Kama uko na kitu tafadhali, kama uko na kitu, kama unaweza msaidia na njia yoyote, akuna namba yake, atasoma namba yake, umwekee kitu. Asanteni sana. So unaweza sema namba yake.
07
Namba yake ni 07
30
130
8.
480 25. Mtume 1000, 10,000, 50,000, 100,000, hata milioni tunachukua. Aya, jina
Jina ni Newton EMONCHONG.
ha?
Newton EMONCHONG.
NEWTON EMONCHONG. Bana, uko na jina bwana.
Hebu.